Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na hiki ambacho kakisema Juma Lokole kwamba Hamisa Mobetto kwenye picha ambazo kaweza kuziposti nilizokuletea pia mwana Together ni ameposti pesa dola ambazo katikati, yani juu kaweka dola kama dola pesa na chini kaweka pesa, lakini katikati kaweka makaratasi. Picha ambayo unaiona hapo ni kwamba Juma Lokole anasema hizo dola katikati hapo kwenye huo weupe huo, anasema dola sio waga sio nyeupe kiasi hicho. Anasema juu ipo dola kama dola ya ukweli, chini ipo dola kama dola ya ukweli, katikati ni makaratasi.
Kwa hiyo hizo original ni zile ya juu na mimi mtu wa dola kesi yako.
Kasi ndo hapo nakwambia.
Hizi za chini zisi dola.
Wewe mtoto mbona upande huu si
Kuna dola chini, kuna dola nyingine zimekaa kama vibunda viwili. Dola zile kama we ni mbea kweli na macho yako, swipe ya kwanza
hizo wa pinki.
katika ile moja ina taharuki kidogo, ambavyo watu wengi wa Mbeya wengi hawajagundua. Dada yetu bwana, juzi ilikuwa ni kumbukizi yake kuzaliwa, na miongoni mwa picha ambazo ameposti moja ina taharuki kidogo.
Alova nyeusi, alova nyekundu,
Nena na alova pinki
alova pinki.
katika ile picha alova pinki dada yetu, na wafungulia kodi, nendeni kwenye picha zile picha, swipe ya kwanza, ya pili,
Ni swipe au sweep?
Swipe.
swipe bwana Babwili, umeona?
Swipe, okay, sawa.
Zoom ile picha kama we ni mbea kweli na macho yako yanaona mbali, zoom ile picha kwenye kile kipengele cha dola pale, kuna dola naziona pale zimekaa zile dola zile,
Janifanyia. Izumu mie Hadija mzee.
zoom Hadija mzee hapo, zile dola ambazo ziko chini, kuna dola nyingine zimekaa kama vibunda viwili, katikati kuna makaratasi, afu juu ndo kuna dola, chini kuna dola
Hehe, Juma.
Kwenye picha ya ngapi? Ya pili.
ya hiyo ya pinki.
Ya pinki ndio.
Wewe
Zoom hizo dola, kuna dola nyingi, afu kuna kama kuna vibunda hapo katikati.
hapo Juma Mbea, mimi mmeniacha.
Ndio.
Hii kodi imeniweka nyuma.
Kweli.
Hizo
Hadija, hebu pindua huku nione kidogo.
He? Mbona upande huu sielewi?
Hadija.
zoom hizo dola hapo, vibunda hivyo.
Ndio ninachofanya. Nipo kwenye kuzumu.
Ukiwa mbea macho yako lazima yaone mbali.
Hebu Hadija nionyeshe na mimi.
Hizo sio dola, ni vibunda ambavyo vimetengenezwa ili katika upata muonekano mzuri wa
Hadija, hebu nione basi.
Tulia wewe. Mtoto mdogo kasongo.
So baada ya kuwa amezungumza hivyo, maoni ya watu ni mengi hapa. Huyu akaja akasema payukeni kweli kweli, lakini sisi tunajua ni dola zenyewe. Huyu akasema kwamba kwani hata zikiwa feki zinakuuma nini Juma Lokole? Huyu akaja akasema hapo sasa ni wivu tu, kwa sababu kwamba ndio akili za wajinga zilivyo. Huyu akasema kwamba kwa kweli Juma wewe ni, anasema kwa kweli Juma wewe ni mbea wa taifa isee. Mie ndo nashtuka sasa hivi vibunda viwili kunayo namna. Huyu akaja akasema sio kweli, zote ni hela. Sinapu inafanya picha kuwa clear sana. Huyo ni muongo huyo. Huyu akasema kwamba oh, anasema kumbe make mimi nimeona weupe nikashtuka. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole wewe ni mshamba, dola mpya zote waga ziko hivyo, alafu unajiita kontawa, uliangalia na jicho la wivu, dola waga ziko hivyo. Huyu akaja akasema ni feki bwana, wala sio dola mpya wala nini, feki huoni makubwa vile. Huyu akaja akasema jamani, mpiga picha kwamba edit imezidi hadi ikafanana na shuka. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema da, ila nami nimeenda kuzoom. Anasema chekini slide ya 4 jamani. Huyu akaja akasema uzuri Hamisa waga hana muda mchafu wa kuwajibu watu. Huyu akaja akasema pia kwamba video zimechukuliwa na Snapchat. Anasema muwe na akili ya kutofautisha, kwa sababu kwamba maisha ya Hamisa yanakuumiza sana wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, Juma Lokole punguza roho mbaya mzee, kwa sababu kwamba nimeona aisee. Huyu akaja akasema kwani zikiwa feki zinakuuma nini Juma Lokole, kwenda huko. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo, anasema kwamba muacheni Hamisa wangu, kwa sababu kwamba sijaona boxi bwana Juma, wewe muongo. Huyu akaja akasema kwamba Juma unajua kutuhangaisha.
Kwa sababu kwamba hizo sio feki bali ni mpya, ndio maana zinaonekana kama nyeupe na macho. Anasema na hicho kibunda ni dola 1000. Anasema kwamba hujamoksi wala nini. Huyu akaja akasema, anasema hajamoksi wala nini. Yakasema kwamba sio feki bwana, mimi nimezoom hata kama ni chuki tu. Hata kama ni chuki lakini hii imezidi. Yakaja akasema kwamba na tunawaripoti anasema kwamba na tutawaripoti chanzo, chombo cha habari kinatakiwa kilete habari za uhakika. Anasema sasa imekuwa kama chumba cha mtihani. Huyu akaja akasema pia kwamba edit labda ndio maana dola zinaonekana vile. Lakini hivi kwani hata kama ni feki inatuma nini jamani? Huyu akaja akasema kwamba Hamisa huyo, kwa sababu kwamba video zimechukuliwa na Snap, muwe na akili za kutofautisha. Amerudia comment by the way. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba nimeona jamani, anasema donge, anasema mnamuonea donge tu, kwendeni huko. Huyu akaja akasema pia kwamba mwe Juma Lokole, hebu acha usida bwana, kaa mbona umeanza uchawi mapema sana, mtu anakuzidi maisha lakini unamsema kila siku. Sasa kwamba unaumia angali kwamba unaumia angalia ya Konde please Juma. Yakaja akasema kwamba tengeneza na wewe kama unadhani ni vyepesi. Kwa sababu kwamba wewe bila Hamisa ufiki, tunakujua sana. Pole kaka, maisha ya Hamisa yanawatesa sana. Kwa sababu kwamba jamani, kumbe amesemwa Hamisa hapa. Anasema kwamba Juma mpumzisha Hamisa jamani. Anasema kwamba sijui alikufanya nini, ila Zuchu unamuogopa, uko hoi kwake.